Watazamaji, Wakazi Wanaopakana Na Hifadhi Ya Ruko katika kaunti ya Baringo wanasherehekea miaka 14 ya amani na ustawi kutokana na uwepo wa hifadhi hiyo iliyowaleta pamoja jamii ya Pokot na Ilchamus waliokuwa na mgogoro wa rasilimali kwa muda. Hifadhi hiyo imepokea wanyama pori zaidi waliohamishwa kutoka maeneo mengine, hatua inayotarajiwa kuinua shughuli za utalii na kuleta manufaa chungu nzima kwa wakazi. Mwanahabari wetu Ruth Samuel Chisenge ana mengi zaidi.
Ni nyimbo na densi za kitamaduni kusherehekea amani iliyoshamiri eneo hili. Hii ni kinyume na taswira ya vita na uhasama miaka 14 iliyopita katika eneo hili la Ruko linalopakana na maeneo bunge ya Tiaty na Baringo Kusini. Jina Ruko linatokana na jamii za Rugus na Komolion waliokuwa wanaishi eneo hili kwa vita na migogoro ya rasilimali.
Miaka wa 2007 wakawa wamekubali kuunda conservancy kwa sababu waliona conservation ndio itakuwa kitu muhimu ya kuwakutanisha na kusema tunatafuta giraffe, na ile giraffe tunatafuta ni giraffe ambayo ilikuwa Baringo hapo awali, ambao ni Rothschild giraffe, yenye tulifanya kuwa ni kama ile nembo yetu ya kutuunganisha.
Ustawi wa hifadhi hii ni ushuhuda wa uwezo wa kutunza wanyamapori ili mradi kupata amani.
Amani imesimama kabisa, kwa sababu tunaona Ilchamus wanatoka Kiserian na wanaenda wanakaa Komulion, Pokot pia wanatoka upande ya Komulion wanaenda mpaka Kiserian na hakuna shida.
Watu wetu wameanza kurejea kwa sababu ya wanyama wetu kuletwa katika sehemu hii, na tumeona faida kubwa kwamba wanyama hao wakiwa hapa, sisi kama jamii tumeweza kukua na furaha kwa sababu tunaona wanyama amani inarudi.
Mwezi uliopita, wanyamapori zaidi walihamishwa kutoka maeneo mengine na kuletwa katika hifadhi hili lenye ekari 14,000. Wanyama hao ni pamoja na twiga 8, swara 64 na pundamilia 34.
They work together. They know that the giraffes are a symbol of peace, brought them together.
Uhifadhi wa Ruko ni mfano wa kuigwa unaohamasisha jamii nyingine kukumbatia uhifadhi wa wanyamapori kama njia ya amani na ustawi.
It's a moment of unity, it's a moment of joy when we have these Baringo giraffes coming back home.
We are looking into diversifying species. The second reason why we are doing translocation is that we want to improve the gene pool in terms of the healthiness or even the family getting strong.
The message to the local people here, to other communities around Baringo and other parts of Kenya, they say conservation can really foster peace.
Wakazi 25 kutoka jamii hizi mbili wameajiriwa kwenye hifadhi hiyo, huku baadhi ya watoto kutoka eneo hilo wakinufaika na msaada wa karo. Isitoshe, kuongezwa kwa idadi ya wanyama kwenye hifadhi hilo kunachochea utalii na ukuzaji wa uchumi katika kaunti hiyo.
Na sisi kama wamama tutakuwa na faida kwa sababu tutakuwa tukishona vitu yetu kama culture na tutauza.
Ruth Sarmoi Chesang.